Na mtazamaji, karibu kwenye Darubini Michezo. Diana Wanza na Silas Senchura wameibuka washindi wa mbio za kilomita 10 kwa wanawake na wanaume mtawalia katika mbio za nyika za chama cha riadha kaunti ya Nairobi zilizoandaliwa leo katika uwanja wa Kasarani. Wanza alitawala mbio za wanawake akikata utepe kwa muda wa dakika 35 na sekunde 35 akifuatwa na Frida Ndinda na Joylin Koima mtawalia. Senchura wa polisi ambaye pia ni bingwa wa kitaifa wa mita 10,000 alitoa ushindi katika mbio ya wanaume kwa dakika 30 sekunde 25.4 akifuatwa na James Kiplagat kwa dakika 30 sekunde 32.5 na Ezekiel Letaya alimaliza watatu. Bingwa wa Afrika Emmanuel Lemiso na Cynthia Chepkurui walishinda mbio za kilomita 8 na 6 kwa wanaume na wanawake chini ya umri wa miaka 20 mtawalia. Lemiso alitumia dakika 14 sekunde 13.3 kuibuka mshindi wa kilomita 8 akifuatwa na Kevin Koskei na Benedict Njoroge. Chepkurui wa kutoka mtaani Lang'ata alishinda mbio za kilomita 6 za wasichana kwa kutumia dakika 19 sekunde 55.2 akifuatwa na Karen Chepchirchir na Masi Chepngeimate wa kilomita 10. Washindi wa kilomita 10 walituzwa shilingi 40,000 wakati waliomaliza nafasi za pili na tatu wakipokea shilingi 25,000 na 15,000 mtawalia. Mbio hizo ambazo pia ni makala ya kwanza ya mbio za mazingira za Roysambu zinazolenga kuhamasisha uhifadhi wa mazingira. Chama cha Riadha Kenya tawi la Nairobi likitumia mashindano hayo kutoa wanariadha 16 watakaoshiriki mbio za kitaifa za nyika zitakazoandaliwa jijini Eldoret tarehe 25 mwezi huu.
Iko saa hii ni venye mwili umefeel iko, so ni kuenda tuketi chini na coach tuone mahali strengths iko, weakness iko wapi, tu focus na hapo ndio at least tukienda the nationals mtu unakuwa ready.
Si rahisi kwa sababu ni hidi sana na tena ni joto.
We are raising funds for education. We have underprivileged children right here in Roysambu constituency, and so we want to raise funds so that all the children here can be able to go to school. Actually, even Chair has adopted one already, and he's going to be sorting that one out for the school.
We would like to incorporate people of goodwill who want also to support us in organizing the events. And that's why when she came with this idea that combining the selection of the team to represent Nairobi at the National Cross Country in Eldoret, we made sure that it fits on the day that is important worldwide, Mazingira Day, which is for environment.